Tuelekee sasa mkoani Tanga ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hatamwonea haya kiongozi yeyote wa serikali anayehusika na malipo ya wakulima wa korosho atakayeshindwa kutimiza majukumu yake kwa wakati. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo wakati akifungua kikao kazi maalum cha wadau watunga sera mahususi wa zao la korosho kilichofanyika jijini Tanga. Taarifa yake Betha Mwambela yafafanua zaidi kutoka Tanga.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwasili jijini Tanga tayari kwa kuhudhuria kikao kazi maalum cha wadau watunga sera mahususi kwa zao la korosho kwa msimu mpya wa korosho kwa mwaka 2017-2018. Na hapa anatoa agizo kwa watendaji wote wanaohusika na malipo ya wakulima.
Na waelekeza kuimarisha usimamizi katika msimu huu ili mkulima aweze kunufaika na zao lake. Serikali haitakuwa tayari kusikia mkulima yeyote akilalamika kuhusu malipo, aidha kwa kupunjwa, kuchelewa ama kutolipwa kabisa. Kwa kila mmoja mwenye dhamana kwenye eneo hili wajipange vizuri. Hali hiyo ikitokea, hatutasita kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika. Na waagiza viongozi wa ngazi zote kushiriki kamilifu kwenye usimamizi wa jambo hili. Kama wakulima hawana akaunti, sasa ni wakati wa kwenda kuhakikisha wanafungua akaunti. Mabenki yapo katika kila halmashauri. Kama AMCOS haina wataalamu, waandaliwe, hasa wale watakaopokea fedha na kufanya transaction mapema. Ndani ya mabenki hakuna sababu ya kuchelewa. Sasa hizi mnalipa kwa mitandao, lipeni haraka iwezekanavyo. Lakini wakurugenzi, wakuu wa wilaya, simamieni kwenye halmashauri zenu matendo haya yanafanywa.
Kisha nikazungumza na baadhi ya washiriki wa kikao hicho.
Lakini zuri sana ni kwamba tumepewa uwezo kwamba kama atakayekutwa na kangomba basi itaifishwe na ipelekwe kwenye kijiji cha karibu pale pale ambapo imekamatwa.
Kwa sisi kama wawakilishi wa wananchi tutaenda kulisimamia hilo na kuwahamasisha wakulima wetu hakikishe kwamba wanazipeleka korosho zao kwenye maghala na sio kwa wale wanunuzi wa Kangomba, kwa sababu wanunuzi wa Kangomba mara nyingi wamekuwa wakiwadhulumu wakulima wetu.
Kwa mimi naomba wakulima wote wa korosho ikiwemo wakulima wa mkoa wa Pwani tujitahidi kutouza korosho kabla ya wakati.
Lakini tuiombe serikali sasa nayo itumie bandari ya Tanga pia katika kusafirisha zao la korosho ili bandari yetu iwe active.
Anna Abdalla ni mwenyekiti wa bodi ya korosho nchini. Hapa akatoa angalizo kwa baadhi ya wanunuzi wasio waadilifu.
Na tutawaambia wewe ulifanya makosa moja, mbili, tatu huko, huwezi kuja kutufanya sisi tunaonekana kana kwamba korosho Tanzania unaiba wewe, alafu inakuwa tena tunavunjiwa heshima yetu sisi. Sisi hatutawapa hao.
Katika msimu uliopita wa korosho kwa mwaka 2016-2017, zao hilo limekuwa lenye tija na tegemezi kwa serikali kwa kuliingizia taifa fedha za kigeni dola za Kimarekani milioni 346.9. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.